Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship ikipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Tawala na nyuma yangu tawala, pande zote mwachie Yesu atawale. Achia Yesu. Mbele yangu tawala, nyuma yangu tawala, pande zote tawala. O Bwana Yesu tawala, tawala, tawala Yesu. Na mbele yangu tawala, nyuma yangu tawala, pande zote tawala. O Bwana Yesu tawala, oh tawala. Oh, ujana wangu tawala, uzee wangu tawala, umama wangu tawala, nachia Yesu tawala. Asa Yesu tawala. Na ujana wangu tawala, msichana wangu tawala, mzee wangu tawala, achia Yesu atawale. Yesu tawala. Mbele mbele tawala, nyuma tawala, pande zote tawala, wachia Yesu atawale. Haleluya. Oh, mbele mbele tawala, nyuma tawala, pande zote mwachie Yesu atawale. Haleluya. Gelegele kwa Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa uzima na amani. Umetupa uzima, umetupa amani. Twakushukuru Baba. Tawala mbele, tawala nyuma, tawala ujana, tawala uzee, tawala kanisa lako, tawala mtumishi wako. Haleluya. Haya, keti. Funga. Haleluya.
Makutano makubwa, makutano makubwa, wamo katika bonde la kukata maneno, la kukata maneno, wamo katika bonde. Makutano makubwa, makutano makubwa, wamo katika bonde la kukata maneno, la kukata maneno, wamo katika bonde. Waenda kanisani, waenda fanya nini? Je, ni kuchunguza au ni kulaumu au kunung'unika? Hivyo wajisumbua. Waenda kanisani, waenda fanya nini? Je, ni kuchunguza au ni kulaumu au kunung'unika? Hivyo wajisumbua.
Kwenye bonde, acha maneno mengi, sikiza kwa makini upate neno lako upatalo kupata. Mbele za mhubiri huko ni kwenye bonde, acha maneno mengi, sikiza kwa makini upate neno lako upatalo kupata.
Ewe mpendwa, hasira zako na vita vyako kata uwe huru. Ewe mpendwa, na chuki zako huo uchungu kata uwe huru. Ewe mpendwa, huo uongo na huo wizi kata uwe huru. Ewe mpendwa, ulevi wako pia zinaa kata uwe huru. Ewe mpendwa, hasira zako na vita vyako kata uwe huru. Mpendwa, chuki zako huo uchungu kata uwe huru. Ewe mpendwa, huo uongo na huo wizi kata uwe huru. Ewe mpendwa, ulevi wako pia zinaa kata uwe huru.
Amen.
Yona 2:9.
Jonah chapter 2 verse 9.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana.
But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that that I have vowed. Salvation is of the Lord.
Ana maneno aliyoyaweka yeye mwenyewe,
The certain things he kept himself.
hatujui alikuwa ana nini.
We don't know what was wrong with him.
Nadhiri zake alizoziweka kwa Mungu ameziacha.
His own vows he kept to God, he had done away with them.
Anaonekana kuna wakati alimwambia Mungu, ukinitendea hili nitakutendea hili, ukinitendea hili nitakutendea hili.
It looks like there was a time in which I told God, if you do this for me, and I'll do this for you. If you do this for me, I'll do this for you.
Akaacha.
Then he left it.
Shukurani nazo na kumshukuru Mungu kwa yale aliyomtendea na kwa yale aliyomtendea na kwa yale aliyomtendea, akaacha.
Thanksgiving also, being thankful to God for whatever I did for him, whatever I did for him, whatever I did for him, he forsook them.
Ngoja asumbue watu
Now wait, he disturbed so many people who are on their good journey, that boarded their ship.
waliokuwa na safari yao, wameingia melini, wana vitu vyao vingi vya thamani,
There's so many precious items with them.
wana mitambo ya thamani, wana dhahabu zao na fedha, wana watoto wao, mizigo yao ya maana.
There are very precious machines with them. And their gold and their silver. They have their children. And their very important luggages.
Yona yamelala,
But Jonah was asleep.
amelala kama wewe ambavyo umelala.
You were asleep the way you are asleep now.
Ikiwa umati kama huu ambao Mungu ametupa huu,
If such a multitude like this one that God has given us,
huna neno unalokusudia kwa kazi ya Mungu,
then we have nothing of determined to do in the work of God.
Injili itaendaje hii dunia?
How will the gospel go on this earth?
Wahubiri kama hawa, wengine wametoka Lodwar, sehemu mbalimbali,
Preachers like this one, some have come from Lodwar, some different areas.
gharama ambazo wamama hawa wanatoa hawa.
Such calls that these ladies give out.
Kila mwaka, kila mwaka, na makanisa ambayo yako mengi saa hii,
Every year in, year out. And the churches which are so many at this time, some are stuck.
mengine yamekwama, na wandugu wamelala kama Yona,
And the brethren are just asleep as Jonah.
wamelala wadada kama Yona.
And some sisters are just asleep like Jonah.
Je, mwataka mtupwe kilindini kama yeye?
Now, do you want to be thrown into the deep sea like him?
Na unapoomba, unaposikia
And when you pray here, we have so many much noise all the time.
vilio vyote ni hawa watu wako kilindini, wana maneno,
That these people in the deep sea, they have so many things.
wana maneno
They have so many things.
na hayatatoka ndugu zangu, ni mpaka utakaosema niliyoahidi Mungu aliponiita mkutano huu, mimi nitaanza kazi.
And they won't depart, my brethren, until when you say, whatever I promised, when God called me, in this crusade, I'll start to work.
Wokovu utatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Wokovu utatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Wokovu utatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Wokovu utatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Hautoki akilini mwako kwa dini yako au kwa chama chako.
Doesn't come out from your understanding or from your religion or from your own knowledge.
Maana wokovu si chama cha mtu, wokovu ni unatoka kwa Bwana.
Salvation is nobody petty. It comes from the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu unatoka kwa Bwana.
Salvation comes from the Lord.
Ndugu zangu, amekuwa kilindini Yona.
My brethren, Jonah was thrown into the deep sea.
Kama alikuwa na mkewe na watoto hawaoni tena.
If he had a wife and children, he never saw them again.
Kama alikuwa na mashamba yake hayaoni tena.
If he had any farms, he didn't see them again.
Amefikishwa mahala haoni mji uko wapi.
He'd been reached to a point, he doesn't see when any city is.
Kama ni Nairobi hajui iko wapi.
If it's Nairobi, he didn't know where it was.
Kama ni Malindi hajui iko wapi.
If it was Malindi, he didn't know where it was.
Katikati ya vilindi,
Right in the middle of the deep sea,
yu ndani ya nyangumi.
inside a well.
Ndio akaomba, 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 akaomba.
That's when he prayed. He prayed and prayed and prayed and prayed and prayed.
Alipotaja hili neno hili hili hili, ndio Mungu akazungumza na nyangumi.
When he mentioned this thing, that's when God talked to the well.
Wokovu unatoka kwa Bwana.
Salvation now has come from the Lord.
Nitaziondoa nadhiri zangu, nitamtolea Mungu, nitamtolea Mungu, nitamtolea Mungu, nitamtolea Mungu kwa sauti ya shukurani.
I remove all my vows. I'll offer to God. I'll give to God. I'll give out to God. I'll give to God with a voice of thanksgiving.
Mungu anataka sauti yako ya shukurani mkutano huu.
God wants your voice of thanksgiving in this crusade.
Umuone karani useme shukurani yangu, sauti ya shukurani.
You see the clerk and say, this is my thanksgiving.
Hii ni sauti ya shukurani.
This is the voice of thanksgiving.
Kila mmoja ana sauti ya shukurani.
Each one should have a voice of thanksgiving.
Sauti ya shukurani ulipesa lini? Sauti ya shukurani.
A voice of thanksgiving. How long is it since you did it?
Unatoa zaka, unatoa sadaka, lakini sauti ya shukurani una miaka mingapi?
You give up tithe? You give up alms? But voice of thanksgiving, how many years do I have now?
Na miaka mingapi?
How many years do I have now?
Yale yote uzima huu wa mwaka na mwaka, huendi mburugani wewe na watoto wako.
For all those things, this life of one year and another year, you don't go to a soothsayer, you with your children.
Ulipesa lini sauti ya shukurani?
When is it that you gave your voice of thanksgiving last?
Ndio uko ndani ya nyangumi hata leo.
That's why you say the well, even not today.
Hata unawaza
Now we are thinking,
mkutano huu nisipopata kitu naenda kufanya kurudi nyuma, nimwache huyo Yesu.
this fool said, if I don't get anything, in fact, I'll backslide. Then I leave this Jesus.
Umeambiwa na mashetani mkutano huo wa mwisho.
You told me the devil, this is your last who said.
Mtu asiye na shukurani.
One who is not thankful.
Shukurani ni neno muhimu sana mbele za Mungu.
Thanksgiving is a very important thing indeed before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Ana lile ambalo unalo wewe unaliona ni kitu kweli na liko pale kweli, lakini wewe liache hivyo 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 hivyo, liwe hivyo hivyo.
Amen. But the thing is with you, and you find that something all right, and it's right there all right, but you leave it as it is, as it is.
Wewe mshukuru Mungu ukiamini Mungu ni muweza.
You be grateful to God, believing God is so able.
Shida zatoka kwa hazitoki kwake, ni dhambi zangu hizo, ni ukaidi wangu.
The problems don't come from Him. These are my sins. It's my obstinacy.
Mimi namshukuru Mungu tu ambavyo niko hai, namshukuru Mungu.
I'm being grateful to God only. The way I'm alive, I'm grateful to God.
Wokovu utatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Je, haukutoka?
Now, did it come out? Come out?
Ulitoka kwa Bwana.
It came from the Lord.
Mungu akazungumza nyangumi, akatolewa nje.
God talked to the well. It was taken out.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitakupa ushuhuda wangu kibinafsi.
I'm giving you my testimony personally.
Kibinafsi mimi mwenyewe.
My personal testimony.
Siku moja nilishikwa na hizi haja ndogo hizi.
One day, I had these short calls,
Zikija hivi nasikia kama nyingi, lakini nakuja kidogo, basi za kutesa, za maumivu,
and when it comes to me, I feel like it's so much, but only a little bit of it. Then to so persecuting, with so much pain,
mpaka ikasikia hizi mbavu siwezi pumuzi za kujiombea tena,
and I felt my ribs. I couldn't even breathe to pray for myself again
kwa kule kujikamua.
because of squeezing myself.
Namwambia Mnyambu, mimi nateseka, niombee.
I told Mnyambu, I'm really suffering, pray for me.
Sema hapana, mimi nitakuombea huko, nitakuombea nyumbani.
He said, no. I'll pray for you out there. I pray for you in my house. What?
Mimi hata nikisema nateseka, mbona pastor usiniombee?
And we say I'm suffering, why don't you pray for me, Pastor?
Sema hapana, nitakuombea huko nyumbani.
He said, no, I'll pray for you at home.
Haya, nikasadiki.
Okay, I trusted it.
Kasikia sauti inaniambia, Musa, wewe huna shukurani.
I felt, I had a voice telling me, Moses, you are not thankful.
Nilichukua shilingi 20 zenyewe, uchungu nausikia, maumivu nasikia, lakini nikasema wokovu unatoka kwa Bwana.
I took 20 shillings in. I feel the pain. I feel all the bitterness in me. But I said salvation comes from the Lord.
Mungu aliyezungumza na nyangumi yule, Mungu atazungumza na kaswende yangu,
That God will talk to that well. God will talk to my syphilis.
atazungumza na hii kaswende iende.
He'll talk to this syphilis. Then it goes.
Wokovu kutoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Nenda kwa karani, shukrani yangu kwa kupona kaswende.
I went to the clerk. My thanksgiving for healing of syphilis.
Ya nini ndugu? Na ninaumia hali mbaya sana, yaani natoa shukurani hivyo nikiwa ndani ya nyangumi kaswende.
My friend, and I was really suffering at that time. That means I'm giving the thanksgiving that way. While inside the well syphilis.
Na wewe jioni ya leo nyangumi wako ni nini?
And you this evening, now which one is your well?
Kutoka kichwa mpaka maguu, nyangumi wako alikumeza ni nini?
From the head to your foot, which is the well that is disturbing you?
Umemezwa na nyangumi wa madeni,
You've been swallowed by the well of death?
umemezwa na nyangumi ya kukuregesha nyuma,
Have been swallowed by the well of renting a house?
umemezwa na nyangumi wa masikini,
I was swallowed by the well of poverty?
umemezwa na nyangumi wa dhambini kabisa.
I was swallowed by the well and you remain in sin completely.
Huna cha kuokoka.
You have nothing like salvation.
Wokovu unatoka kwa Bwana.
Salvation will come from the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Una shida za watoto wako, una shida kwa familia gani?
Your problems with your children, you have troubles with any family.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu mpaka leo na waona mimi ndugu zanguni,
The people of today, I see them, my brethren, when they come to me tearfully, some been left by their fathers.
wakinijia kwa machozi. Wengine wameachwa na baba zao, hawashughulikiwi kabisa na familia zao kabisa kabisa, mpaka visuale vya ndani, na mtu ana babake na mtu ana ndugu zake, chochote kile hashughulikiwi.
They are never attended to at all with their families. Completely. Even the inner wells. And one has a father, and one has three brothers. Whatever it is, it's not attended to.
Watoto wadogo hawa wangetiwatiwa mimba humu, wengine wa mama wa watu, wake za watu, vijana wa wenyewe, watu wakawa washughulikii, wamemezwa, wanakuja hapa kwa miracle chini ya maongozo ya mwanzilishi mwenye huruma nyingi.
Very small children. They've been impregnated around here. Some are people's wives, some people's young men, people who don't attend to them. They've been swallowed. They come here to miracle. Under the leadership of the founder mother, who is so merciful.
Watoto wamebadilishwa, ndio hao unaona wanaimba hao, wametolewa ndani ya nyangumi.
The children have been transformed. You see them singing here. They have been taken out of the well.
Hata sisi tumetolewa ndani ya nyangumi, tulimezwa na ulevi, nyangumi za ulevi, za uzinifu.
And we have also been taken out of the well. We were swallowed by drunkenness, the well of drunkenness, of adultery.
Huache mke wa mtu, huache mume wa mtu, unabwagwabwagwa maporini humu manyasini.
And don't leave anybody's wife, don't leave anybody's husband. And you remained in the forest and the bush.
Ufanye nini? Maana umemezwa wewe, ufanye nini?
What do you do when you've been swallowed? What do you do?
Ufanye nini na umemezwa?
What do you do when you're already swallowed?
Ukimbilie wapi?
Where do you run to?
Sikupenda kwa mtu.
It's nobody's will.
Umemezwa na dhambi, na mashaka, na uchungu, na huzuni, na magonjwa.
You were swallowed by sin, by problems, and by bitterness, and by sorrows, and by diseases.
Wokovu wa uponyaji unatoka kwa Bwana.
The salvation of healing comes from the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mbona ufanye kama utalipa kitu?
What do you do as if you pay something?
Umegharamikiwa na Bwana,
The cost have been already been borne by the Lord.
hakuna kulipa noti yako, uligharamikiwa.
There's nothing to pay your currency now. The cost was borne.
Yako ni shukurani, shukurani ile Mungu anakuwezesha.
You are to be thankful. Thanksgiving. What God enables you.
Unasikia ndani vile Mungu alikutendea.
You feel in you what God did for you.
Shukurani.
Thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujapata kile, hujapata kile, hujatoka kwa shida ile, hata nyumba huna, hata maisha mazuri huna, ni huko ni kumezwa, ndugu zanguni.
You come to the time, you haven't got that thing. Don't come out of that trouble. Even you don't have a house, you don't have a good life either. That is being swallowed, my brethren.
Haleluya. Lakini Mungu anaangalia Yona ndani ya mawimbi.
Hallelujah. But God is looking. Jonas, you are in the waves.
Jamani, alipita ndani ya vilindi vikubwa sana.
And Jonah passed through very deep seas.
Oh, mawimbi makubwa, mawimbi yanasukuma samaki, yanazidi kwenda ndani.
Oh, very heavy waves, very great ones. Pushing the fish and going right deeper, much deeper.
Tumaini la kuwa sasa ataona nchi kavu tena hakuna.
He didn't have any hope of seeing the dry land again.
Lakini aliponena maneno haya, kama hata wewe leo kuna maneno Mungu utamwambia, kwa sababu mtu hufunguliwa kwa kinywa chake mwenyewe.
But when he spoke these words, as you will see today, you have word that you tell God. Because one is released by his own mouth.
Kwa moyo mtu waamini anapata wokovu.
In the heart one believes to get salvation.
Haleluya. Na moyo ukiamini, kitu kitakuja mwanzo, utapata haki.
Hallelujah. And by the heart if you believe, something will come. First of all, get what is right.
Halafu kwa hichi kinywa, wapendwa, unapata wokovu kutoka kwa Bwana bila gharama.
And by the same mouth, dear, you get salvation from the Lord without any cost.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni kweli kila mtu anaangalia katika shida zangu hizi.
It's very true. And one looks around. Me, in my problems, you come to visit, you go to physicians, you've gone to every doctor,
Umeenda ugangani, umeenda kila daktari, umepasuliwa na kuhakikishwa wewe una ugonjwa fulani,
you're operated. Now it's sure there was a certain disease.
umetoa pesa zote, hata heri hakuna.
You've given out all the money, you don't have any blessedness now.
Sasa wanatazamia kufa, natazamia kwenda kaburini, unalia machozi, mimi naacha mji wangu, ninaacha watoto wangu, ninaacha wajukuu zangu, jamani, watafanya nini?
Now you're expecting death. You're expecting to go to the grave. You're crying tearfully. I'm leaving my home now. I'm leaving my children now. I'm leaving my grandchildren now. Oh dear, what shall I do?
Ni nani atalea boma langu hili?
Who take care of my homestead?
Una hakika mimi ninaenda.
You sure that you are going?
Siku ya leo Bwana anakuambia kuishi ni kwako, kuishi ni kwako.
This night, the Lord is telling you, living is yours. Living is yours.
Ikiwa aliyekuwa kilindini aliishi hata akahubiri Injili, wewe ni zaidi uliye nchi kavu.
If he was put in the deep sea, he lived. He was kept out of the deep sea. It's more for you who is in the dry land.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ikiwa mtu huyu yu ndani ya bahari, ni kama mtu aliye prison, amemezwa na shimo la tewa.
If this man was inside the sea, it's like one who is in prison. He's been swallowed in a Shimon Tower.
Siku moja nilishangaa sana, nilifungwa pale miezi 3
One day I was so much amazed. I was jailed there for 3 months
pale prison.
at prison.
Krismasi kama hii, wandugu wanakuja mkutanoni, wanateremuka na mabasi usiku, mimi nalalia kwenda prison.
A Christmas like this one. Brethren, I come to the crusade, the descending in buses at night while I was sleeping, ready to go to prison.
Wandugu wanaingia, mimi naenda jela.
Brethren were entering here and I was going to jail.
Kiti changu kikawa wazi hapo.
My chairs remained open here and vacant.
Nikaona ajabu, wanasema wale wafungwa, jamani, atakayefunga mkutano, maana huko nako hata saa hii huko huko wanaimba na kuombea walio raia.
It was so wonderful that the prisoner said, dear, we'll close the meeting. Because right there, even at this time, they're singing there and praying for those people who are in the public life.
Mimi nikaona wafungwa tunaombea walio raia, hata walio huko raia watuombei, lakini wafungwa wanaombea walio raia.
I've seen prisoners. We pray for those ones who are outside the jail. Those ones outside here don't pray for us. But the prisoners are praying for the public life people.
Asema ndugu, ukifunga mkutano, tunafunga ibada hii, ukumbuke mama zetu, ukumbuke watoto wetu.
So let's, okay, close the meeting for us. Close the service. Remember our mothers. Remember our children.
Mungu awape usalama na awatulize, awape amani, wasiwe na mawazo, wapate kula na kunywa kwa amani.
Go to give them safety and tranquil them and give them peace. They should not have any thought that they may be able to eat and drink peacefully.
Oh, kwa jina la Yesu, hayo machache, Mungu abariki.
Oh, with those things, few words, my Lord Jesus bless them.
Wafungwa wanaombea watu.
Oh, prisoners are praying for people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena mimi nakurudisha pale, ikiwa mtu wa kilindini ndani ya bahari, wewe fikiria sana, mtu yuko ndani ya bahari na wewe leo uko hapa, hata umekalia kiti mahala, umekula, umeshiba,
Now I return you there. If one in the very deep sea, now think about this. Somebody inside the deep sea, and you outside here, sit on a good chair, you are satisfied, you have eaten so well.
hata kule kushiba unasikia usingizi yako kanakuja pole.
Even by that satisfaction, you feel some good sleep coming very slowly to you.
Je, si unaweza kuzungumza zaidi kuliko Yona?
Then you can talk more than Jonah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nakumbuka mimi ndugu zangu, mimi nilikuwa si mtu wa maana,
I remember, my brethren, I wasn't an important person.
nimekonda.
I was so lean, very lean.
Hata nikitoa nguo nyumbani mwangu na zimataa kwanza, nimeoa na zimataa, dada sione mbavu zangu,
When I take on my clothes in my house, I put off the light. I put off the light first for my wife not to see my ribs.
na zimataa nakataa kale kamkebe kale,
I put off the light. Now my lamp is that lantern. I breathe on it. Pooh.
vimbavu taka hapa ni mbu
The ribs are high up here. They're panting.
zinahesabika kabisa.
You can count them one after the other.
Huku ndani kivaa suruali zinaanguka zenyewe jamani.
Now where any trouser, it falls off on its own.
Ninifunga mshipi kabisa kabisa,
I try a very, very tight girdle.
halafu aweze kusimama.
And then I stand up.
Wow. Nikasoma hili neno hili, sema hapana, Mungu alisema atatupa afya.
I said, now this thing. I said, no. God said he'll give us health.
Nikashika tako langu moja ngi,
I got hold of one of my buttocks.
nikasema ee Mungu asante kutia nyama ngi huku nako, asante kutia nyama.
I said, oh God, thank you for putting in flesh. And on this side, thank you for putting in flesh.
Nikaona nyama zinakuja,
I got flesh coming in.
nikashika kitumbo nako, asante Bwana.
I held my stomach and said, thank you, Lord.
Nikaona kitumbo hata ndicho hichi jamani.
I saw the time here it is right here.
Haya, mbavu huku, mbavu huku, mbavu huku, kifua huku.
Now, ribs this side, and this side the ribs, and the chest here.
Sasa ni mtu ninaonekana.
Now I'm somebody, I can be seen.
Hakuna neno gumu kwa Mungu.
There's nothing that is too hard to God.
Haleluya. Ni mtu wewe mwenyewe tu unadanganywa na mashetani.
Hallelujah. It's the one himself. You are deceived by the devil.
Ah, mimi nitaokoka wapi?
Oh, how shall I be saved?
Unajua huko okoka mtu kupata mazuri
You know, salvation, and when one want to get good things,
ni mpaka Mungu awe amekupenda, tena Mungu awe amekujalia, amekujalia tangu tumboni.
God must have loved you first. And then God to have enabled you. He enabled you from the stomach.
Lakini wengine kama sisi tulijaliwa tufe hivi hivi,
But some people like us were enabled to die just as we are.
tulijaliwa tufe tumekonda, hatuna tambuzi.
We're enabled to die while lean without even a God.
Hata mtu akihubiri baraka humsikii, akihubiri kuna uzima humsikii.
If one preaches about blessing, you don't hear him. If he preaches that there's life, you don't hear him.
Basi huyu Yona angesema ambavyo mimi nimemezwa,
Then this Jonah, he would have said, now that I'm swallowed,
ni basi mimi nangoja kama ni jehanamu, kama ni mbinguni niende.
okay, that's all. I'm waiting for hell. If it's heaven, I go.
Angesema hivyo, lakini pamoja na kumezwa kule, maana nimemezwa mimi, ni watu wanasafiri, mimi ninalala, nimekimbia Mungu.
He would say that. But together with that being swallowed, I'm swallowed all right. People are traveling, I'm asleep. I've run away from God.
Yeye alikuwa amekimbia Mungu.
He had run away from God.
Sasa angesema dhambi kubwa hii ya kukimbia Mungu, mimi nitaokokaje mimi?
He would say, this big sin of running away from God, how do I get saved then?
Bana nife nipotee.
Or let me die and perish.
Hapo hapo ndipo akatoa shukurani
Right there, that's when he gave the thanksgiving, together with running away.
pamoja na kukimbia. Haleluya!
Hallelujah.
Nawe useme pamoja na kukimbia Mungu,
You say, together with running away from God, together with my backsliding, together with my prostitution, together with my drunkenness, this night or today I return to my God.
pamoja na kurudi nyuma kwangu, pamoja na umalaya wangu, pamoja na ulevi wangu, usiku wa leo narudia Mungu wangu. Kuna kitu Mungu atafanya usiku wa leo kwako.
There's something that God will do to you this night.
Kuna neno atafanya Mungu jioni ya leo ndani yako.
There's something that God will do to you this evening with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wengine wamekuja hapa ni mabubu, ni viziwi, wengine ukiwete, wengine namna gani.
Maybe some came here being dumb. Others are deaf. Maybe you're lame. Maybe you're in a certain situation.
Hiyo si kitu ndugu zangu.
That's nothing, my brethren.
Hizo ni kazi za mapepo, ni kazi za mashetani, si kazi za Mungu.
Those are the works of the devil. The devil is a satanic work, not of God.
Na uwe na imani kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa hii dunia hii.
You must have faith that the Son of God was manifest on this earth.
Kazi kubwa ni kuziharibu kazi za shetani,
His greatest job was to destroy the works of the devil.
na haribu kazi za shetani ndani ya mtu kwa nguvu
He doesn't destroy anybody, any Satan's work on somebody by force or by force, because he came to destroy.
au kwa lazima, maana alikuja kuharibu. Ni mpaka we mwenyewe ukubali, ukubali, upokee huyu Bwana Yesu,
You have to agree. You agree and receive the Lord Jesus.
umpokee kama Mwokozi wa maisha yako,
You receive him as the Savior of your life.
umpokee kama Bwana wa maisha yako,
You receive him as Lord of your life.
umkaribishe ndani yako.
And welcome him in you.
Ndipo aanze sasa kuharibu hizi kazi, kutoka kichwa mpaka maguu mpaka macho.
That's when he'll start now destroying this wax. From the head to the foot to the eye.
Hizo kazi ni zake yeye, akiwa ameingia ndani yako, na haingii ndani hivi hivi, anaingia we mwenyewe umependa, umekubali, umesadiki kuwa ni mwana uliyepotea mbele za Mungu na mbele za hata za wazazi wako.
Those works are his. While having entered in you. He doesn't enter inside just like that. He comes into you if you have loved, if you have agreed, if you have trusted that your child is lost before God and before your parents.
Hustahili mbele za Mungu.
That correctness before God.
Usikitike kwanza, wewe hustahili
Then you become sad that you don't deserve
hata kupewa mkono wala jicho wala chakula.
able to get healed of the hand or eye or getting food.
Ni huruma tu zitokazo kwa Mungu, lakini si mtu wa kupewa kitu.
Just the mercies from God. But you are nobody to be given anything.
Usikitike kwanza.
You be sad first.
Daudi anasema nimesikitika kwa dhambi zangu na maovu yangu mimi, hata mimba ya mama yangu ilipatikana hatiani.
And then you are sad because of my sin and my iniquities. Even the womb when my mother was God and guilty.
Huyu mtu alitambua uovu wake.
And that man discovered his sinfulness.
Uje mbele za Mungu, maana umetambua makosa yako, tena una hakika umkosaji, tena una hakika hufai.
He came before God while knowing his iniquities. And he was sure that he didn't have any right. He was sure that you're not good.
Ndio unateseka, ndio unateseka, ndio unampa nafasi shetani kukumeza.
That's why you're suffering. That's why you're suffering. You gave the chance for the devil to swallow you.
Yeye ananguruma kama simba akitafuta mtu amumeze, asionekane kwa Yesu, asionekane kwa Mungu.
Surely he's roaring like a lion, looking for somebody to swallow him. That he should not be seen at the place of Jesus. He's never seen at the place of God.
Hivyo limezwa na shetani, ndugu yangu.
That's why you're swallowed by the devil, my brother.
Mtu aliyemezwa na shetani hana chake tena.
One who was swallowed by the devil has nothing of his own anymore.
Ili uwe na chako nirudi kwa Yesu.
For anything at all, to come back to Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Usiwe hapa na kusema jamani, mimi huyo Mungu nilimkosa sana,
Don't be here while saying, oh dear, that God, I really transgressed against him so much.
nilifanya dhambi nyingi kwake.
I committed so many sins to him.
Jumatano niliwaambia mwanamke mmoja
I told one woman on Saturday, on Wednesday,
alikuja na chupa ya mafuta, mafuta ya thamani, akaja mbele za Yesu.
she came here with a bottle of oil, very precious oil indeed. She came before Jesus.
Hakuja kawaida, alijua makosa yake.
She didn't come ordinarily. She knew her transgressions, that I'm not good.
Mimi sifai na sitaenda mdomo mtupu, nitaenda na kitu cha kuonyesha mimi nimependa Yesu.
I don't deserve, I'm so sinful. I don't have anything. I'll go with something to show that I've loved Jesus.
Akasamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi.
She was forgiven of all the sins, which were very many.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Bwana Yesu.
I'm so grateful to the Lord Jesus indeed.
Amen.
Amen.
Je, mna furaha au mna huzuni?
Are you happy?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sipendi kunung'unika vitu ambavyo havina maana.
I don't want to murmur against certain things which are not that important.
Nashukuru Mungu amenisaidia sana.
I'm so grateful to God has helped me so much.
Wandugu kama nyinyi mko hapa,
Brethren like you who are here,
hata mimi nasikia amani tu.
no, I feel lots of peace.
Shida zenu zijulikane kwa Mungu, matatizo yenu yajulikane kwa Mungu.
Your problems should be known to God. Your complications should be known to God.
Huyo Mungu utamwona wapi?
Where will you see God?
Njoo uone wandugu hawa, mimi niko hivi na mimi niko hivi na mimi niko hivi na mimi niko hivi.
Come and see these brothers here. I'm like this, and I'm in this state, and I am like this, and I am like this.
Siku kama ya mchana mzima huu unakaa hapa, uende ukasumbue wahubiri kwenu, na wako hapa, na hili neno linatembea mpaka usiku wa leo.
Are they like this one the whole of afternoon? You sit down here, then go to disturb preachers at your place. And they're here, and the word is moving around even this night of today.
Hili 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 kama la jana, na hili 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 maana yake ni nini?
Right inside here, like yesterday. This word.
Hili maana yake
And what does this one mean?
hili maana yake ni nini?
What does this one mean?
Unastadi hilo neno.
You study the word.
Ikiwa mtu alikuwa kilindini ndani,
If one was in deep sea, very far deep sea,
wewe kama unaweza kutembea huko bahari hapa,
if you can move anywhere near the sea there,
sasa uende huko bahari kubwa huko, huko ndiko alitupwa akiwa ndani ya meli.
and you went to the great sea, and that's where he was thrown while inside a ship.
Ile boti inayokwenda huko Sagiti, kuna sehemu ambayo ukifika hapo hata unasikia hiyo roho wewe mwenyewe umeweka kwa Mungu.
That boat that goes to Sagiti. There's a certain area when you reach there, you'll feel you have kept your soul to God.
Sasa hapo ndipo huyo ndugu aliambiwa, wewe kumbe ni wewe.
Now right there, that's when that brother was told, so it's you.
Akaachwa, watu wakaenda.
He was left there and people went off.
Watu wakaenda, akaachwa amemezwa na kitu kingine.
People went and he was left there by being swallowed by something else.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baada ya wiki mbili akasikiwa anatangazwa katika radio.
After 2 weeks, he was heard being announced in the radio. What?
Anahubiri.
Is he preaching?
Amehubiri sana, watu wameokoka na wamemtolea Mungu sana.
I was preaching so much. People are saved that they've given out to God very much.
Siku nikaenda mbinguni namtafuta huyo kwanza,
When I go to heaven, I look for that man first to give me that testimony.
anipe ushuhuda huo. Mwambie siku moja Christmas nilikushuhudia habari zako sana.
I tell him one day, during Christmas, I testified about you.
Na hiyo mambo ilikuwa vipi ndugu Yona?
How are these things, Brother Jonah?
Atamwambia ndugu, ngoja Musa nikwambie.
He'll tell me, oh, wait, Moses, I'll tell you.
Niliposhikwa na usingizi nilikuwa nimekataa kuhubiri.
When I started sleeping, I became sleepy. I refused to preach.
Ehe, ni kweli mimi nilisoma hivyo hivyo barua yako.
Oh, yes? I read the very same thing in your testimony, in your letter.
Kule kuna wandugu ambao tunamaliza miaka mingi kwa mtu mmoja tu.
The brethren there who can finish so many years with one man.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Je, ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linakuja kwako siku ya leo,
They, my beloved brethren. What of God is coming to you this night?
upate kuchukua lile lako na kuliona si kitu.
That you may be able to take whatever is yours and find it to be nothing.
Mgongo wako si kitu, mashaka yako si kitu, kisunzi chako si kitu.
Your disease is nothing. Your problems are nothing. Your headache is nothing. And dizziness is nothing.
Unakisikia na ukiwa nyumbani kwako.
You feel it while in your house.
Je, ukiwa baharini, hapo nyumbani kwako unashika kinguzo hivyo, alafu ushike kiti kingine.
Now what if you are in the sea? In your house, you're holding this stick, maybe this tree, and in the sea, what tree will you hold or catch?
Huko baharini utashika mti gani? Huko katikati ya bahari, sasa kisunzi kimekuja, utashika mti gani pale?
Right in the middle of the sea. Now dizziness comes to you. Now which tree will you hold there?
Unajua mimi langu ni kushukuru Mungu tu, wokovu watoka kwa Bwana.
Then you should know that I should be grateful to God because salvation comes from the Lord.
Hautoki maana una nyumba nzuri, hautoki maana una marinda mengi, unaweza kuvaa mwaka mzima na yako.
It doesn't come to you because of a good house. It comes out because of so many dresses. You can wear a whole year, so many will remain.
Hii vitu hivi si wokovu kabisa.
Now this is not salvation at all.
Wokovu ni kitu kinatoka juu kwa Mungu.
Salvation is something that comes from up there, from God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wokovu hautoki mfukoni mwako.
Salvation doesn't come from your pocket.
Maana wengine wanaabudu wenye mifuko mikubwa mikubwa.
Because some worship those with big pockets and big bags.
Huko nyuma nyuma yake ni ndugu, ndugu nikumbuke ndugu, hivi vitakwisha hivi.
You're behind him, say, brother. Oh, brother, remember me, brother. Now these things will come to an end.
Pokea wokovu ambao unatoka kwa Bwana.
Receive salvation which comes from the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama ni wokovu wa kifedha utokazo kwa Bwana, ni wokovu wa mashamba utokao kwa Bwana, ni wokovu wa maduka natoka hiyo kwa Bwana, ni wokovu wa magari, ni wokovu wa biashara kwenda mbele na kwenda mbele, Tanzania, Kenya, Uganda, kwenda mbele, unaokoka kwa Bwana.
If it's salvation, financial salvation, which comes from the Lord. If it's salvation of funds from the Lord. Salvation of shops, which come from the Lord. Salvation of motor vehicles. Salvation of businesses on forward and going forward. In Tanzania, Kenya, Uganda, going forward, you get salvation from the Lord.
Tutembee hii dunia na wokovu unaotoka kwa Bwana.
That we move around this earth with salvation which comes from the Lord.
Kama ni baraka zile zinatoka kwa kuibia watu,
If the blessings, not those who go from stealing from people,
pesa za kunyang'anya watu, za kuchinja watu, za kufanya ujambazi, za kuvamia vamia, za ujanja.
money to draw from people, slaughtering people, of doing all the gangsters and attacking here and there, of cunningness.
Tanzania wanaita upateli,
What do they call in Tanzania?
utapeli.
Utapeli.
Unafanya utapeli, utapeli huko.
You do all that cunningness, craftiness.
Hizi si pesa zinatoka kwa Bwana hizi.
This money comes from the Lord.
Baraka zinazotoka kwa Bwana
Blessings which come from the Lord.
hazichanganyi huzuni nazo.
They don't mix any sadness with it or sorrows.
Hata una pesa huko na huzunika, umebarikiwa huko na huzunika, una mimba huko na huzunika, unatafuta kuzaa kwa kuhuzunika.
There are money and then you're sorrowful here. You're blessed but you're sorrowful here. You have a womb but you're sorrowful here. You want to give birth but you're being sorrowful.
Hapana, baraka inatoka kwa Bwana kwa kuzaa. Unaambiwa furahi, watoto wako wanakuja.
Because blessings of the Lord, you are told to be happy. Your children are coming.
Unatoka kwa Bwana,
From the Lord.
unatoka kwa Bwana.
From the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafute baraka ambazo zinatoka kwa Bwana,
Now look for the blessings coming from the Lord.
si za akili zetu, si za nguvu zetu.
Not of our understanding, not of our might either.
Utamwona huyo mtu anashukuru Mungu.
Then that's why this man is so grateful to God.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Hebu tusome Luka, some Luka.
Now let's read the book of Luke. Luke.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Luka 7 mstari wa 2
Luke chapter 7 verse 2 up to the fourth verse.
mpaka mstari wa 4. Utamwona mtu hapo, oh, anayemwamini Mungu kwa njia ya ajabu sana.
You see somebody there who believed in God in a very wonderful way indeed.
Ndugu zangu, ni ajabu kubwa sana kuchukua ujumbe kama huu wa usiku wa leo kuutia maanani ndani ya maishani mwako.
It's very great wonder indeed. Take a message like this one of the night of today, making it important in your life.
Nakwambia huu ni ujumbe wa kubadilisha maisha yako.
I'm telling you, this is a life, transform your life.
Ujumbe wa Yona ni wa kubadilisha maisha yako, wa kuchange maisha yako kabisa.
The message of Jonah is to change your life. To change your life completely.
Mimi mwenyewe nimeona binafsi kumshukuru Mungu na kushukuru Mungu na kushukuru Mungu, kushukuru Mungu kwa watoto, shukuru Mungu kwa makao, shukuru Mungu kwa baraka, shukuru Mungu kwa amani, kwa imani kabla sijapata hicho kitu.
I've seen this thing personally. Be grateful to God. Be grateful to God. Be grateful to God. Be grateful to God with the children. Be grateful to God for the dwelling place. Be grateful to God for blessings. Be grateful to God by faith before getting the thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine nasema sasa nishukuru.
Some say, for me to be grateful.
Nishukuru hicho kitu kenyewe kiko wapi?
Now, where's the thing itself for me to be so grateful?
Nishukuru hicho kitu kiko wapi?
To be grateful, where's the thing then?
Tulizaa watoto wasichana
I got children, girls or females,
na mimi niko peke yangu tu kwa nyumba yetu.
and I'm alone in our house.
Kijana ni mimi tu.
I was the only young man there.
Tena nilipatikana kwa mama kuahidi.
And I was found because my mother promised something.
Mzazi wangu wa kike hakuwa Mkristo.
My mother was not a Christian.
Wazazi wake walikuwa Wakristo, yeye akaja akaingia Uislamu.
My parents were Christian, but she went into Muslim religion.
Hiyo mama yangu akawa ni Muislamu.
So my mother was a Muslim.
Wakati amezaa ndugu zangu wa kike,
At a time when my sisters were born,
sasa nataka Mungu amjalie kijana.
now she wanted God to enable her to get a young boy, a boy.
Huyu mama alizungumza mbele za Mungu.
My mother talked before God.
Akasema, "Ee Mungu, ukinipa kijana nitakushukuru sana, nitakutolea mafuta msikitini."
I said, oh God, if you give me a young man, I'll be grateful to you and give some oil to the mosque.
Mama yangu aliposema hivyo, Mungu akasikia kilio chake, nikatungwa mimba mimi kwa ahadi.
When my mother said that, God heard her cry, and I was conceived by that promise.
Nikaendelea kukua.
I went on growing.
Mama akakumbushwa na ndugu zangu,
My mother was reminded by my brothers and sisters.
wamekuwa wakubwa sasa, ni wamama.
They're so big now, their mothers.
Mama, uliahidi kwamba utatoa mafuta wewe,
But mother promised to give out oil.
na ulitoa kweli?
And did you give out oil, surely?
Oh, mama akakumbuka, mimi niko sasa, nimezaliwa tayari.
And then she remembered, I was there then. I was already born.
Kwa hiyo ahadi, mama alitunga mimba ya mimi
By that promise, my mother conceived me.
na akazaa mimi mpaka nikawa jitu zima.
And she gave birth to me until I became an adult.
Hiyo ahadi mama hajatimiza.
And that promise my mother had not fulfilled.
Akikumbushwa na ndugu zangu, mimi niko.
And while she was reminded by my sisters, I was there.
Mama ulisema utazaa mwana, ukizaa mwana wa kiume utatoa ahadi.
My mother said, if you get a boy, a child who is a boy, you give a promise.
Timiza ile ahadi mama.
Or fulfill the promise, Mama.
Mama aliondoka akachukua mafuta akaenda peleka msikitini.
My mother left the home with a bottle of oil and took it to the mosque.
Msikiti wa Waislamu, ndugu zangu Waislamu.
A mosque of Muslims, my brethren the Muslims.
Huko ndiko nilitolewa mafuta, ahadi iliwekwa huko, akazaliwa Idi Mbaraka
That's where the promise was given. That's where the oil was taken to, and that was called Idi Mubarak.
ambaye ni Musa Mbaraka.
And that is Musa Mubarak.
Hivyo mimi naweza kuzungumza katika taifa zima ulimwenguni
So I can talk anywhere in the nation, in the world,
kwamba nilitokana wapi
that where I come from and where I am now.
na sasa niko wapi. Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nikaona ile ahadi ikifanya kazi.
I saw the promise working.
Nikasikia tena kwa missionary akishuhudia
I heard again from missionary testifying that out abroad there was one brother who promised to God wanting to get children.
kwamba huko ng'ambo kulikuwa kuna ndugu mmoja aliahidi Mungu akitaka uzazi. Oh.
Aliahidi dola ngapi?
How many dollars did he promise?
Hizo dola zilikuwa ni nyingi, mimi Musa nitapata wapi dola?
The dollars are so many. Where should I get dollars as me, Moses?
Lakini nikaahidi kwa imani, Mungu nami ukinipa kijana nitakutolea 1,000.
But I promised by faith that God, if you give me a young man, I'll give you 1,000 shillings.
Na miaka hiyo 1,000 kuipata ndugu zangu ni jasho.
At those years, getting 1,000 shillings is great sweat.
Kwa imani mimi nikaahidi Mungu,
By faith, I promised God.
hata sikumwambia dada wa kwangu, nikaahidi mimi peke yangu.
I didn't tell my wife even. I promised alone.
Mwisho nikaona mambo mazuri.
Finally, I saw very good things.
Dada ametunga mimba.
Oh, my wife is conceived now.
Nikamwambia basi aliye humu ni missionary.
I said, now the one inside there is missionary.
Akaniambia ulijueje?
She told me, how did you know?
Nikamwambia wewe tuendelee tu.
I said, let's go on.
Mwisho ukafika.
Okay, the end came up.
Mimba ndiyo hiyo, wakati wa kuzaliwa ndiye huyu mwana.
The womb was there. The child is being born now.
Niliposikia haya ndiye huyu, ndiye huyu.
When I had, here he is, here he is.
Ni sisi tu, mimi na yeye.
It was me and he and her.
Haya ndiye huyu mwana huu.
Oh, here he is, the child was born.
Kasikia sauti.
I had a voice.
Ambiaje, alikwambiaje?
I saw that. Now, what did I tell you?
Ndiye huyo huyo huyo.
There he is.
Ahadi ya Bwana haibadiliki, haivunjiki milele.
Promise of the Lord. It doesn't change. It's never broken forever.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Vitu vingine vinavunjika, lakini ahadi ya Bwana milele haivunjiki.
The promise of the Lord forever is never broken.
Kwa hivyo
Therefore, faith, faith of God,
imani ya Mungu, imani ina msimamo wake.
faith has a firm stand of its own.
Msimamo wa imani iko juu ya ahadi za Mungu
The stand of faith is on the promises of God alone.
peke yake. Hata watu wasemeje, hata nchi ibadilike, mwenye imani yuko kwa ahadi za Mungu.
Whatever people may say, even if the country changes, one with faith is on the promises of God.
Mungu aliahidi litatimia.
God promised and He surely will fulfill it.
Aliahidi atakuokoa, utaokoka
He promised to deliver you and you'll be delivered.
ukiamini.
If you believe.
Utapona ukiamini, utapona.
You'll be healed if you believe. You'll be healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Hizo ni ahadi za Mungu, nikaziona mimi.
Those are promises of God. I saw them.
Sasa tukafika wakati sijatoa hiyo hiyo 1,000, sijatoa hata peni,
Now then, we reach a point when I hadn't given out. That thousand I hadn't given out, even 10 cents.
ila Mungu ametimiza tu.
But God has fulfilled it.
Mtoto akaanza, mama, watoto akanambia, basi huyo kijana wako haongei.
The children told me, then your young man doesn't talk.
Hey, nilipasukwa na moyo sana.
Oh, okay, I was so scared.
Yaani sasa mimi nilitaka mwana, sasa tena awe bubu.
No, I wanted a child now. Then it becomes dumb.
Hey, Mungu wangu nifanye nini?
Oh my God, what do I do?
Hata nimesahau kwamba niliahidi.
I'd forgotten that I had promised.
Sauti ikaja, ulisemaje wewe?
A voice came. What did you say?
Tulisema ukipata kijana utatoa 1,000.
You said if you get a young man, give out 1,000 shillings.
Ni kweli.
I said, okay, it's very true.
Nikafuata missionary, nikamwambia, akasema ulisema hivyo kweli?
I followed missionary. I told him. I said, did you say that truly?
Naambia nilisema.
I said, I said it.
Basi wewe unafanya mwana asiongee awe bubu.
Okay, you make the child never talk to become dumb.
Sahihi, katimize chochote ambacho unacho uanze.
At this very time, go and fulfill whatever you have. You start.
Hata kile cha kwanza nipate wapi?
Now, where do I get that thing to start with?
Kwa kuwa nimefundishwa mtumishi wa Mungu nikaamini.
Because I was taught by the Servant of God, I believed.
Nikapata vishilingi sijui vingapi pale.
I got some few shillings, I don't know how many.
Nikaenda kwa karani, hiyo ni ahadi yangu.
I went to the clerk and said, that's my pledge.
Nikarudi kwa amani.
I went back very peacefully.
Mtoto akaanza pepete pete pete pe.
The child started,
Niambia haya sasa maneno gani haya?
I said, no, what is this?
Pilipite poto poti pipi pipi. Nikaja tena kwa mhubiri wangu mzee.
I came to my preacher again, my father.
Baba, kuna mengine yenyewe huko.
The different thing was there.
Kuna yapi? Yeta hatetemeki.
No, but it was there, I said.
Na kuna yapi?
What is there?
Anasema po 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 po.
He's saying,
Enda zako, Mungu ameanza kazi.
go your way, go to study the work.
Kama yuko hapa ungesikia sauti yake jamani.
If he were here, he would hear his voice.
Pengine hayuko hapa.
But he's not here.
Yuko hapa Boaz.
Are you here, boys?
Huh?
Iko.
Is he here?
Iko hapa hapa. Amupeni mtambo. Yeye ni mhubiri, msimuone hivyo anahubiri Injili huko.
He's a preacher. I don't just see him like that. He's a preacher, all right.
Waambie Bwana asifiwe, machache hayo.
I'll tell him, praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lingine tena ndugu.
Nashukuru sana iko mpaka sasa hii nimeweza kufika hapa juu na kuongea kama maneno kama haya.
I'm so grateful indeed, having come up here and talking such words.
Nashukuru sana.
So grateful indeed.
Na zamani ulikuwa bubu, ulikuwa vipi?
Were you done before?
Sikuweza kujua, lakini nashukuru kwa nyanya na babu ndio alinichukua akaniweka kule, wakawa wakinifundisha kila siku asubuhi nikiamka, wananiambia msalimie babu, namwambia babu Bwana asifiwe, mpaka mwisho nikaweza kuongea. Nashukuru sana.
Haya, asante sana, asante.
Oh, thank you very much. Bring it.
Na huyo ndio kijana wangu mmoja kama mimi.
That's the only young man I have. Just one like me.
Sasa saa hii ndio nakumbuka.
But this time not I remember.
Ndio Mungu ananikumbusha saa hii.
God is reminding me at this time.
Kwa sababu kweli sikumuomba nipatie wawili au watatu.
Because truly, I didn't pray him to give me two or three of them.
Hata mamangu naye aliniomba mimi,
My father prayed just to get me.
akapata mimi.
She got me too.
Na mimi nami niliomba huyo mmoja, aya, nikapewa huyo.
And I prayed for that one. And was given that one.
Nikashukuru.
I was so grateful.
Maombi Mungu amesikia.
God has heard the prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nilikuwa nimemezwa na mamangu naye alikuwa amemezwa.
Now I was swallowed. My mother swallowed too.
Wewe, mkutano huu ni kitu gani kimekumeza?
You, this crusade, what has swallowed you?
Ni nyangumi yupi umekumeza?
Now, which whale has swallowed you?
Hata huoni mema, hata huoni amani.
You don't eat good things. You don't see any peace.
Si mimi nilimezwa na nikakubali kutoa shukurani.
I was swallowed, and I agreed to give her thanksgiving.
Mwana ndiye huyo, watu wamesikia sauti yake isiyo ya bubu.
Here's the child. You heard his voice is not dumb.
Si kama tuliweka mikono jamani.
No, that will put our hands together, dear.
Oh, pepo bubu toka, toka, toka.
Oh, devil, dumbness, get out.
Pepo bubu toka, toka, toka.
Oh, dumb devil, get out.
Hata ile shukurani umesikia mwenyewe.
No, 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 no. Being thankful, you've heard yourself.
Kufunguliwa ububu.
Being released from dumbness.
Haya, na umemwona mtu na afya zake huyu.
Now you've seen him very healthy indeed.
Si ni Mungu huyu?
This is God, isn't he?
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo ndugu zangu wapendwa, usiwe mkutano huu una mengine ya pengine, sijui nitaokoka vipi.
So my beloved brethren, you should not be in this crusade about things of saying perhaps, I don't know how I shall be saved.
Umefanya kumezwa, na umefanya kumezwa, kumezwa kwa kukataa Mungu kwako.
You have been swallowed. I've been swallowed. Being swallowed because of a refusal of God.
Ukikataa Mungu tu unamezwa tayari.
Once you refuse God, you get swallowed straight away.
Huyu alikataa Mungu kwenda kule Mungu atakako, ndo akaamuriwa kumezwa.
This one refused God to where God wanted him to go. That's what was commanded to be swallowed.
Mungu akampa kutubu, akampa tena kutolewa nje.
So God gave him to repent and gave him to be taken out also.
Kwa hivyo ukiingia kwa Mungu leo, hizo kazi za kuokoka na hili na hili si zako.
So therefore, when you come to God today, now those conditions of being saved from this and this are not yours.
Lako ni kule kukurudia Mungu, kumshukuru
You are to return to God and be grateful to him
na kusema yale niliyoahidi nitayatimiza.
and say, whatever I promised, I'll fulfill.
Mungu anaonekana tayari.
God will be seen straight away.
Hatusomee Luka ndugu.
Reference book of Luke, brother.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
And a certain centurion's servant who was dear unto him was sick and ready to die. And when he heard of Jesus, he sent unto him the elders of the Jews, beseeching him that he would come and heal his servant. And when they came to Jesus, they besought him instantly, saying that he was worthy for whom he should do this. For he loved our nation, and he hath built us a synagogue.
Nikiongeza ujumbe huo ya jioni ya leo,
If I add on that message this evening or today,
Mungu amenikumbusha hivi tena
but I reminded me this again,
niwaambie watu wake.
to tell his people.
Kosa lingine, ndugu zangu,
Another mistake. My brethren,
kutafuta kupendwa hakutendi kitu.
wanting to be loved doesn't do anything.
Wewe ukijua, nikijua gharama ananipenda, ataniletea hiki, ataniletea hiki, ataniletea hiki.
When I know Grandma loves me, he'll bring this to me, he'll bring this to me, he'll bring this to me.
Na nikiwa na nini namwambia tu ataniletea hiki.
When I see something, I tell him, he'll bring this thing.
Sasa utaishi maisha hutendi kitu.
Now we live a life of not doing anything.
Na ndio utaona wengi wanateswa na manunguniko kwa baba zao, kwa mama zao,
I don't see many are being persecuted by murmurings to their mothers and their fathers.
wamama wengine hata kwa watoto wao.
Some ladies even to their children.
Nilizaa mwana, hata niletee hiki, hata niletee hiki, hata niletee hiki, hata niletee hiki.
I give birth to a child, doesn't bring this to me, doesn't bring this to me, doesn't bring this to me, doesn't bring this to me.
Baba wimbo ni huo, mama wimbo ni huo, wandugu wimbo ni huo, famili zote wimbo ni huo.
The father sings the same song, the mother sings that song, brothers and sisters sing the same song, the whole family sings the song.
Watu wanaotafuta kupendwa wao binafsi.
People who want to be loved personally.
Kumbe lugha ya Mungu ni hii.
And this is the language of God.
Huyu mtu anapenda yeye, si kupendwa.
This person, it's him who loves. He's not to be loved.
Amen.
Amen.
Ni kama huyu ndugu alikuja jana, aliyemshuhudia huyu.
It's like this brother who came yesterday. I tested about him.
Alitembea hapa akapenda sisi sote kwamba tukarangiwe na mafuta yanayotoka mfukoni mwake.
He moved around along here. And then he said, all of us, that will be fried for with fat coming from his pocket.
Hili ni pendo la taifa.
This is the love of the nation.
Mtu apendaye watu utamwona anatumikia watu, anatumikia watu, anatumikia watu.
One who loves people, you see him serving people, serving people, serving people.
Tena hanung'uniki, halaumu,
And he doesn't blame, he doesn't murmur.
hachukizwi.
He's never offended.
Ni masikini atamtumikia
If he's poor, he'll serve
mpaka aridhike.
until he's contented.
Hataki kulipwa, anasikia kujitoa, anasikia kujitoa, anasikia kujitoa.
He doesn't want to be paid. He feels like volunteering. He feels like volunteering. He feels like volunteering.
Sasa mimi nasikitika katika kizazi hiki,
And I'm so sad in this generation,
bara letu hasa la sisi Waafrika wote,
especially our continent of Africa, all of us.
wengi wao tunategemea nchi za nje.
Many of us are depending on foreign countries.
Taifa fulani litukumbuke, litukumbuke, litukumbuke.
Or a certain nation should remember us, should remember us, should remember us.
Nami nawaambieni, tunavyokumbukwa na nchi za nje, madirisha ya mbinguni hayafunguliwi kwetu, yafunguliwa huko nje.
And I'm telling you, when we are remembered by foreign countries, the windows of heaven are never open to us, but they're open to the foreign countries.
Hutaona Mwamerika na kuomba we Mwafrika.
You'll never see an American begging from you out the African.
Wale wanatoa wote, vitu vinaenda kwao, baraka zinaenda kwao, utajiri unaenda kwao, elimu zinaenda kwao, maarifa yanaenda kwao.
And they will all give out. Things will go to them. Blessings will go to them. Riches will go to them. Knowledge goes to them. Prudence goes to them.
Tunabaki wajinga vizazi na vizazi,
We remain fools generation after generation because we don't love people.
maana hatupendi watu, tunajipenda wenyewe.
We love ourselves.
Lete zaka kamili.
Bring full tithe.
Hii zaka si ya nyumba yako.
This tithe is not for your house.
Unapotoa zaka, zaka si ya mhubiri, si chakula cha mhubiri.
When you give out tithe, tithe is not for the preacher. It's not the food of the preacher.
Zaka ni ya Bwana, inapeleka injili ulimwenguni kote.
Tithe is for the Lord. It takes the gospel throughout the whole world.
Utakosaje wewe kubarikiwa, mtu ambaye unapenda mataifa wote?
How will you miss to be blessed and you're one who loves all the nations?
Mtu akitaka kwenda na ndege ni zaka yako, akitaka kwenda na meli ni zaka yako, akitaka kwenda na gari gani ni zaka yako.
If one wants to go by aeroplane, it's your tithe. If you want to go by ship, it's your tithe. If you want to go in his car, it's your tithe.
Utakosaje Mungu kukufungulia madirisha, mtu unayependa taifa wewe?
How will God miss giving you everything, opening his windows, and yet you love all the nations?
Mtu wako akiugua anapona, hutatibiwa na waganga tena, bali ni Mungu.
If one of you is fall sick, you'll be healed. Nobody else, you'll depend on nobody else but God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hawezi kuacha mtu anayetoa mfuko wake kwa Injili, tena huyu akawekewe mkono na mganga huyu.
God can never leave somebody who gives out his pocket for the gospel and then to have his hand put on him by a physician.
Mungu hafanyi.
God doesn't do that.
Alisema tangu siku za Musa, watu wangu mtanitumikia, nitabariki maji yenu na nitaondoa magonjwa yenu, maana mwa watumishi.
He said from the days of Moses, my people, you'll serve me. I'll bless your water and I'll remove your diseases because you are servants.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Lakini wataka kupona, wataka kupona, upate amani wewe tu, upate furaha wewe tu, hata kushuhudia mtu hata huwezi kumwambia huyu Mungu amenifanyia hili na hili, huwezi.
But you want to be healed. You want to be healed. And you get your joy, you get your peace. You cannot even testify to anyone. To tell him that God has done this and this to me. You cannot do it.
Hata kumwambia mwenzako kumtoa pepo huwezi.
If you're praying for another one to cast out a devil, you cannot.
Ni kutolewa pepo wewe kila mwaka.
You want to be given everything.
Hilo si pendo la Mungu.
That's not God's love.
Pendo la Mungu, ukishapata kweli, hii kweli uipeleke kwa wengine.
God's love. Once you get the truth, this truth, you take it to others.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Umepona tumbo, umepona mshipa, umepona kuvuja damu, kaswende, ugonjwa huo wa mimba, ugonjwa wa TB.
You've healed of the stomach. You've been healed of hernia. You've healed of bleeding, syphilis, all these false wombs, any disease of tuberculosis.
Ukishakupona utangaze duniani, wengine wafunguliwe.
Once you get healed, you announce to the whole world that would have others to be released.
Hilo ndilo pendo la Mungu.
That's the love of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, alipopenda taifa, alipopenda taifa alifanya kutuma ujumbe tu, tena akaambiwa, Bwana Yesu, huyo anastahili umutendee kabisa.
Because one who loved the nation, when he loved the nation, he sent a message and he was told, Lord Jesus, that one deserves that you do that thing very well to him.
Huyo wengine wastahili, unawahurumia wewe tu, hata wastahili kufanyiwa chochote wale, lakini huyo anastahili umfanyie hivyo, maana hana chuki, ana pendo.
That one, some don't deserve. You sympathize with them. That they don't deserve to do anything for them. But this one deserves for to do that to him. Because there's no hatred, but he has love.
Hata ndiye ametujengea sinagogi hii, anastahili umponyee mtuma wake.
He's the one who built this synagogue for us. He deserves that you heal for him, his servant.
Vikawa hivyo.
It was so.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata usiku wa leo Mungu atawaponya wanaostahili wapone.
Even the night of today, God will heal those who deserve to be healed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe uponyaji unatembea, unatembea kama kile kifo cha Misri kile.
So the healing is moving around. It moves around like death in Egypt.
Ukionekana una damu kinapita vu.
If you sin with blood, it passes, goes off.
Ukionekana una alama ya damu kinapita vu.
If you sin with the mark of blood, it passes, goes away.
Ukionekana una alama ya damu, lakini ukionekana hustahili,
If you sin with the mark of blood, but if you sin as you don't deserve, it comes after you.
hata kama una nyumba ngapi, hata kama mwana wa nani, hata kama mwana wa huyo Farao mwenyewe
Even if you have so many houses, whose child you may be, if you're the son of Pharaoh himself,
ambaye ni mkali, hawezekani.
was so harsh, nobody can manage it.
Mwana wake wa kwanza
His very first child died because he had no mark of the blood.
maana hana alama ya damu. Ndipo uponyaji huu na ishara hizi zinafuatana na wale waaminio, ndio damu hiyo.
So that healing and this sign will follow along those who believe it. That's the blood.
Uponyaji ni mtu kamili mwenye masikio na macho na miguu.
Healing is a full, perfect human being with ears and eyes and legs.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafuatana na mtu aminie.
He follows along with one who believes.
Akisema najikuna, ambia usiwe na shaka.
He says, I'm no, don't worry, don't worry. Let go.
Akisema tumbo la kata, namwambia usiwe na shaka.
He says, oh, don't worry, don't worry.
Akisema kichwa cha uma, ambia mimi niko hapa, yatakwisha.
Doesn't matter. No, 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 no. I'm here with you. It will come to an end.
Ni mtu kamili,
It's a perfect man.
ni mtu kamili kutoka mbinguni,
It's a real man. From heaven.
from heaven.
From heaven.
Amen.
Amen.
Sasa watu wanakataa uponyaji, unauchanganya uchanganya na uganga wako,
People are refusing healing. You mix it up with your physician type of life.
unauchanganya changanya.
You mix it up.
Yeye ni mtu kamili aandamaye aaminie,
He's a perfect man who follows and the one who believes.
hashirikiane na mtu asiyeamini,
He never comes in fellowship with one who doesn't believe.
anashirikiana na mtu aaminie.
He goes in fellowship with one who believes.
Tangu mwaka 59 mpaka leo,
From 1959 up to today, when I was still young, the hair was that long.
ningele kijana, nywele zimeanguka huku, naitwa mtoto wa Kibrana, na ndivyo vilivyo kweli.
And then I was still a young man then. And that's how it was, surely.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Sijaona mganga akinishikashika tumbo langu wala kichwa changu.
I've never seen a physician holding my stomach or my head.
Nina mtu kamili anaandama mimi na familia yangu.
That perfect man follows me with my family.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nataka kuzungumza vile sijazungumza
I want to talk more than before.
katika bara hili ambalo limejaa huzuni na machozi na maombolezo.
In this continent, which is filled up with sorrows and tears,
Maana unakataa mtu ambaye angewaandama.
to refusing one who would follow them.
Siku moja nilienda kwa boma yangu,
One day I went to my homestead.
ni mfugaji wa ng'ombe.
I kept cattle there.
Wachungaji wa ng'ombe wale wakanambia,
And the shepherd I had there told me, oh, is you coming in?
mzee unaingia, mtoto wa ndama huyu anaaga, huyu
Oh, this calf is dying.
anaaga.
It's dying?
Mtoto wa ndama ni anatupa miguu.
The calf was struggling, struggling, just about to die.
Oh, oh, oh.
Oh, Lord. Oh, no.
Mbona msiombe?
Why don't you pray?
Wanarudi nyuma.
They're going back.
Oh.
Oh, no.
Mungu akaniambia niagize hapa.
God told me, command me there.
Niagize mimi, hii kazi ni yangu.
Command me there. This work is mine.
Nikasema katika jina la Yesu.
I said, in the name of Jesus, that same Jesus
Yesu yule aponyaye wanadamu hii dunia, na ni mapenzi yake hii ng'ombe alinipa nihubirie Injili.
who heals human beings on this earth, and it's his will that this cow he gave me, that I preach the gospel with it.
Pepo muuaji ondoka kwa ng'ombe yangu.
Oh, the killing devil, get out from my cow.
Nikasema amen.
I said, amen.
Nikiingia nyumbani, ikitoka ng'ombe imesimama.
When I entered home and came in the house, got out, the calf was standing upright.
Ile ng'ombe ambayo ilibarikiwa na wandugu na ndugu
That cow that was blessed with by brethren of 50,000 shillings, I was told
50,000. Nikaenda nikaambiwa hii ng'ombe kuna matiti fulani natoka maziwa ya damu.
some breasts give out milk which has blood.
Oh.
I see.
Akasema hata kuna daktari amekuja asema hii hali hii sijui ilitoka huko hivyo hivyo hivyo.
They said, a doctor came here, but they said this condition came, he came with it, it came with it from where it was.
Sijui nilikuwa na Pastor Kombe
I was with Pastor Matata.
Matata. Tulikuwa zote.
We were together, right?
Kaambia Pastor Matata, Mungu hakubahatisha niwe na ng'ombe namna hii.
I told Pastor Matata, God never took a chance for me to get a cow like this one.
Alitaka ninywe maziwa juu yake ng'ombe.
He wanted me to get the milk from this cow.
Hizo ni ishara za shetani.
Those are signs of the devil.
Haya, omba ndugu.
Okay, pray, brother.
Tukaombea ng'ombe yetu, baada ya wiki maziwa yamebadilika sawa sawa kabisa.
We pray for our cow. After the week, the milk was changed. It was very well indeed.
Nyingine ikawa katika kuzaa,
Another one, time to give birth.
ng'ombe imezaa, hawa wachungaji wetu wakashika lile uzao ule,
That the cow has delivered. Now our shepherd took the womb
wakavuta na nguvu du,
and pulled it forcibly out.
likatoka nje lote, damu ndoo nzima.
The thing came out and there was so much blood, filled the whole bucket.
Ng'ombe yetu imetufaa kwa maziwa sana.
Oh, the cow had so much milk indeed, in fact.
Wenye kutaka supu ndio hawa.
Oh, those who wanted soup were here already.
Mzee, usiache ikaharibu mboga.
Oh, man, don't let it spoil the relish.
Aliwatuma mwataka mboga ni nani hapa?
Who sent you to come for relish here?
Niliwaambia nataka mboga mimi.
Did I tell you that I wanted relish?
Mimi hula mala nikaenda kuhubiri Injili.
I ate sour milk and preached the gospel.
Mimi huomba kwanza.
I pray first.
Mungu alinipa hiyo ng'ombe.
God gave me the cow.
Hiyo kitu yote iko kule, kunguru anakula.
The whole of that thing was outside. The crows were now pouncing on it.
Tukasukuma kuregesha ndani, tukamwambia Mungu wa mwanzilishi, okoa ng'ombe yetu na uponye.
It couldn't be returned. We told God of the founder, save our cow and heal it.
Ilipona hata leo sisi tunatula maziwa.
It was healed. Even today, we still eat milk from it.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu anasema jaribuni kila neno, msiache kila neno, jaribuni na tieni matendo kwa imani yenu yote, na yote yanawezekana kwake yeye aminiye,
Because God says, try everything. Don't leave everything. Try it. And put into action through your faith. And all is possible to him who believes.
na yote hayawezekani kwake yeye asiamini tena.
And all is impossible to whoever doesn't believe.
Kwa hivyo usiwe katika mkutano huu mtu asiamini.
Therefore, don't be in this service one who doesn't believe.
Mimi huomba, sitazamii mpaka nikione.
I pray. I don't expect to see it first.
Naamini vile nimeomba Mungu amefanya tayari.
I believe that I've prayed, God has already done it.
Hata kukafura nini, Mungu amefanya vivyo.
Whatever swells, God has already done it.
Hata ni wakichaa, akesha na kichaa.
Even if there's some madness there, he stays mad all night.
Oh. Siku moja niliombea kichaa nikiwa kijana kabisa, maana nilianza kuhubiri hata sijaoa.
One day I prayed for a mad person. When I was still a young man. When I started preaching before I got married.
Usinione hivi.
Don't see me as I am now.
63 na 4 nahubiri Injili mpaka leo.
In 1963, 64, preaching the gospel up to today, I'm still preaching.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikaletewa kichaa.
A mad person was brought to me.
Nilipomwombea kuamuru mashetani,
When I prayed for him, commanding the devils out,
huyo mtu alikesha.
that man stayed all night roaring. Oh, no.
Nikaambia mapepo wanatii amri.
I told them, now devils obey the command.
Vile mtu anapoambiwa hapa, mtu wa nje anapoagizwa hapa Kenya,
The way a foreigner is commanded out of Kenya
anapewa masaa
is given
10 na au 22.
24 hours or 22 hours.
22 asiweko Kenya.
24 hours never to be seen in Kenya.
Zikifika zile ile moja hata mbili awe ameondoka na ndege.
When he says 1 or 2, then he must have gone out by aeroplane.
Ndio tukiamuru mapepo na magonjwa yao,
So when we command devils with their diseases,
hayo masaa yaliyoamuriwa, shetani asionekane ndani yako na magonjwa yake.
the time or the hours he was commanded, the devil should never be seen in you with its diseases.
Kwa imani wewe fanya kazi zako.
By faith, you go ahead and do your works.
Ni kwenu, ni hapa.
It's your home, I mean, this place.
We kwa imani uamini kuna mtu nyuma yako anafuata wewe.
By faith, believe there's somebody behind you who's following you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho unajikuta uko mzima kabisa.
Finally find yourself very quite, quite, quite all right.
Ni huyo mtu ametimiza kazi yake.
And that person has fulfilled his work.
Sasa wewe ni mtu wa kutolea shukrani.
Now you are one to be thankful only.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Yeremia 33 tumalize.
Jeremiah for us to finish up.
33 mstari ni wa 6.
Chapter 33, verse 6.
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Behold, I will bring it to health and cure, and I will cure them, and I will reveal unto them the abundance of peace and truth.
Angalia Mungu anasema, tazama nitakuletea afya.
Look, God is saying, behold, I'll bring faith and health into you.
Wewe tazama Mungu anasema, umekonda hata huwezi.
Now, look at what God is saying. You are so emaciated, you are unable.
Kama umekuja kwa Mungu umekwisha kuombewa, kuokoka, kupona,
If you come to God and pray for healing and salvation and blessings, now behold, just behold.
baraka. Sasa tazama. Wewe tazama, wacha kutazama mengine.
Don't look at other things.
Tazama hili Mungu aliyokuambia, atakuletea afya na kupona na kupona na tena na amani na kweli zitakuja kwako.
Look at what God told you. He'll bring to you good health and healing and healing and peace and truth will come to you.
Hao ni watu kamili watakuja.
Those are perfect people coming to you.
Kupona kutakuja, na afya nayo itakuja, na amani itakuja, na kweli nayo itakuja.
The healing will come, health will come, peace will come, and the truth will come.
Ni watu watakuja hao, baada ya huyu, baada ya huyu, baada ya huyu, baada ya huyu, mpaka fu.
The people will come to you. After this one, after this one, after this one, until they go finished.
Ni watu wangapi hao Mungu anawaleta?
How many people here will bring?
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Behold, I will bring it health and cure, and I will cure them, and will reveal unto them the abundance of peace and truth.
Mungu akikuita kwake hakuachii mashaka.
Once God calls you to him, doesn't leave you with problems.
Ahadi zake ni njema kwako binafsi.
His promises are so good to you personally.
Mkiacha akili zenu na mawazo yenu mabaya yasiyowafaa, utoke kama mali hapa, halafu nenda kurudia tena waongo ndio wakuongozao.
If you do away with your understanding and your evil thoughts, which are not good to you, you leave this place and go to return to the liars to start guiding you.
Watu wasioamini ndio marafiki zako.
People who don't believe become your friends.
Watu wasioamini ndio unawauliza habari za Mungu, watakwambia nini wako?
People who don't believe, you ask them about God. What will they tell you?
Unaambiwa tazama wewe, wewe tazama wewe, wewe utazame wewe, wewe utazame wewe.
You're told, behold. You just behold. Just behold. It's you to behold.
Na Mungu akikuona umekazana kutazama, hutazami kwengine, ndio unaletewa hawa mashujaa hawa wafukuze giza lote ndani mwako na uwekwe katika kweli.
And God sees you insisting on beholding. You don't behold the other places. Then all these courageous people are brought to you to chase away all the darkness you have in you and will be kept in the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi niko mpaka leo, tangu mwaka wa 59 sijaenda kwa mganga yoyote katika bara hili au katika nchi za nje au kuuliza habari za uzima wangu mahali popote.
That's why I'm still here even today. All the way from 1959. I've never gone to any physician in this continent or in the foreign countries or asking about my good life at any place.
Ningele nikitazama na naona Mungu akinifunulia wingi wa amani na kweli.
I'm still beholding. And I'm seeing God revealing to me abundance of peace and truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, mmechoka au niendelee kuhubiri?
Do you want me to go on preaching? Or are you tired?
Mimi langu ni kuambia mniombee,
Mine is to tell you to pray for me.
kwa sababu ziko siku muhimu, ziko mbele tena.
Because there are so many important days ahead of us again.
Mimi nachukua kila siku ni muhimu.
I take every day to be important.
Jioni ya leo imekuwa muhimu, hali ambayo hata sijahubiri.
This evening or today has been important. In a state I've never preached, in fact.
Ndio upenda hata ukila, hata ukilala, hii wewe na jirani yako mwambie leo mahubiri umesikia vipi wewe?
That's why I like. So when you eat, when you sleep, you with your neighbor, tell him, how did you hear the preaching today? Oh, no, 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 no.
Hiyo ndio kazi ya Mungu hii.
That's the work of God.
Mapepo hawaji karibu na watu wanaozungumza habari za Yesu, halafu Yesu mwenyewe anawatembelea tu, halafu anawauliza kwani ulisikiaje?
A devil will never come near you. People talk about Jesus. And just Jesus himself visits them. Then he asked them, how did you feel?
Huyo huyo Yesu.
The same Jesus.
Halafu anamwambia kwani wewe hukusikia mchungaji wewe?
And then, didn't you hear the pastor?
Eh?
Huh?
Unamrudia kwa macho makali kabisa.
You tell him with the red eye.
Injili yote ile wewe hukusikia, kumbe unamwambia Yesu.
All that gospel, you didn't hear, and yet you're telling Jesus.
Si ndivyo alivyosema wenzetu?
That's how others said.
Ni yeye jana na leo na hata milele, hata hapa yupo.
He's the same yesterday, today, and forever. He is here even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa rudini pale wa Tanzania, rudini pale wa Kenya na Uganda.
Now go back right there, Tanzanians. Go back right there, Kenyans and Ugandans.
Mtu huyu alikuwa kilindini,
This one was in the deep sea, not in dry land even.
hata si nchi kavu, na tena akaahidi kutumikia Mungu vile hajatumika.
And again, he promised to serve God more than before.
Je, mimi na wewe si zaidi?
Now how about me and you? Isn't it more?
Sikutuonyesha sisi tumelala,
It just shows that we are still asleep outside.
na nyinyi mumekuja mimi niwaombee, niwaombee.
And you have come to me to pray for you, to pray for you.
Mwajua niwaombee nini?
You know what I pray for?
Njaa yenu, mfungue biashara zenu, si makanisa.
Your hunger to start your business, not churches.
Hivi nikishuka hapa chini tu, sasa mchungaji, Mungu akupe maisha marefu, lakini nitaka nikuone mimi, uniombee nipate kazi, watoto wangu, madeni yangu.
So when I get down there, oh, pastor, may God give you a very long life. But I wanted to see you. You pray for me that I get a job, my children, my dad.
Hana kusema uniombee nipate kazi nipeleke injili.
Doesn't say, pray for me to get a job, to take the gospel forward.
Si nikulala huku.
This is sleeping, isn't it?
Huu ndio usingizi bara letu hili.
This is a sleep we have in our continent here.
Hata wahubiri hawana nguvu tena.
Preachers are no longer strong now.
Unaona viosiki viliko hapa barabarani hapa.
You see the kiosks along the road here.
Ni vya wahubiri, hata wanaweka viosiki hapa wahubiri Injili Tanzania na Uganda.
Therefore, preachers, they keep kiosks and preach gospel in Tanzania and Uganda, and they don't have anything, these kiosks.
Na havina kitu. Mmeviona?
Have you seen them?
Vimewekwa makwaju, maembe, nini.
They have tamarind, their mangoes and everything.
Tutahubiri Injili saa ngapi?
What time shall we preach the gospel then?
Watu wako usingizini, na aliye usingizini hataona maendeleo kweli.
People are sleeping. And one who is sleeping, will he see any progress at all?
Nikitoka mkutano, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, maana wanatoka usingizini.
When I leave this crusade, this one wants this, this one wants this. Because they come from sleep.
Ngeti sijui uko wapi.
Where is Ngeti? I don't know where he is.
Huyu afanye kidole hivi.
Here he is. He's just raising his finger like this.
Njoo hapa mzee wangu.
Come up here, my old man.
Ndugu wa kumpenda Mungu huyu hakuna mfikaye hapa.
A brother who loves God, there's none who surpasses him here.
Juzi ananiambia, sasa mwanangu hivi anaenda form 3.
He told me the other day, my child's going to Form 3.
Form 3.
Form 3 now. Trembling.
Nasema sasa mwanangu anaenda form 3.
He said, my child is going to Form 3. What?
Na ukiambiwa anaenda Kenyatta, ikiwa form 3 hii sasa mtu anatetemeka darasa.
I got told to go to Kenyatta. If one is trembling at Form 3,
Na mwingine yuko hapa mwalimu Ngao, Pastor Ngao huyo.
and one is here, Mwalimu Ngao is there, Pastor Ngao there.
Wa.
Ah.
Amejaa, ana ndume sijui tatu.
He's got 3 boys, right?
Sasa hata zimemkondesha mbili zenyewe.
Now two of them, they've made him lean now, emaciated.
Sema mzee, sasa unajua wale rafiki zako wale sasa wiki mbili tu wataondoka.
You know those friends of yours, oh, they'll leave the place.
Hiyo huko ni kulala usingizi, amkeni.
That is sleeping very tightly. Wake up!
Mimi wangu 6.
Mine was 6.
Hawa watoto wangu hao walikuwa 7.
This one's the same. This was 7.
Wawili wameenda mbinguni.
So I've gone to heaven.
Nimebaki na wengine hao.
I've remained with some.
Wamemaliza kwa imani wote.
They're finished by faith, all of them.
Wote.
All of them.
Je, nyinyi mnaamini hivyo?
Do you believe that?
Mungu aliyekuponya magonjwa hata yote ikiwa ya baharini, Mungu anamjibu mtu huko.
God who heals you of diseases. If all those things, if from the sea, God will answer somebody there.
Uamini usiku wa leo, mimi ni zaidi ya Yona.
Believe this night that I'm more Jonah.
Kama ni mumeo, ni mkeo anakusumbua, ni nani anakusumbua, hivyo vyote ni vilindi hivyo, ni nyangumi hizo.
If it's your husband, maybe your wife is disturbing you, whoever is disturbing you, all those things are deep seas. Those are wells.
Toa shukurani, Mungu atakutoa kwa hayo yote.
Give thanksgiving and God will take you out of those things, all of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna watoto ambao ni wahubiri, ni waongofu, wengi wao wamefanywa hawapendi Mungu.
We have children of preachers and self people. Many of them have been made not to love God.
Hawapendi Mungu.
They don't love God.
Unataka kuolewa nje, unataka kuoa nje, unataka kuolewa nje, unataka kuoa nje.
They want to be married outside. They want to marry from outside. They want to be married outside. They want to marry outside.
Ni nyangumi hizo.
Those are wells.
Watu wanamezwa hao.
People are being swallowed.
Wakisha kumezwa huko wanaenda kabisa.
Once they swallow, there they go completely.
Letu ni kutoa shukurani usiku wa leo.
I was to be thankful this night of today.
Nami na hakika kila mmoja atatapikwa.
And I'm sure every one of you will be vomited out.
Mungu anataka sauti yako ya shukurani usiku wa leo.
God wants your voice of thanksgiving this night and today.
Halafu uitie kwa matendo.
And then you put into action.
Uwe mwaminifu hata kama ni sumuni, hata kama ni peni.
Be faithful. Even if it's 50 cents, even if it's 10 cents.
Usidharau sauti hiyo.
Don't despise it.
Kuwa mwaminifu.
Don't despise that voice. Be faithful.
Useme karani, hii ni sauti nimesikia kutoka mbinguni ya shukurani, utatoka mahala.
And say, Clerk, here is the voice I've heard from heaven. You'll get out from someplace.
Utaona zile zisizokuja zinakuja.
You'll see whatever doesn't come will start coming.
Yale mawazo ambayo si ya kupata kitu yanaenda.
The ideas of not getting anything will go.
Ule uoga wa kutokuamini utaondolewa na Mungu usiku huu.
The cowardice of not believing will be removed.
Uwe mwenye kuamini na kusadiki.
Will be removed by God this night to be one who believes and trusts.
Uwe mwenye moyo mkuu
You have a great heart, believing that God is there.
wa kuamini Mungu yuko.
Haleluya!
Oh, hallelujah.
Hivyo tusimame ndugu zangu, ninakuwasihi, ninawaomba msimame ndugu zangu, mwinamishe vichwa vyenu, ninawaomba.
So let's stand up, my dear brethren. I beseech you. I'm asking you, please stand up, my brethren, and bow your head. I'm asking you,
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni hii ambao umeleta ujumbe huu wa kufaa roho zako, maisha ya watu wako, ule watu wa Tanzania, ule watu wa Uganda, umewatoa Kenya hii, kila kijiji na kila mji, kusudi Bwana wafaike kutokana na uhai na uwezo na upako wa Roho Mtakatifu wa neno lako ambao limetembelea maisha ya watu wako. Umewapa kuelewa, umewapa kufahamu, umewapa kutambua na kujijua mahala walipo, mahala wamemezwa. Nina hakika Mungu, kila roho, kila ndugu umempa kujua mahala amemezwa. Bwana, timiza neno lako Bwana, kama mtumishi wako Yona alivyotoa shukurani, na ndugu zangu wanaenda kutoa shukurani kwa sauti za vinywa vyao. Mungu Baba, wakubali, uwasadiki, uwakubali, uwatoe katika nyangumi ambao wamemezwa na magonjwa, wamemezwa na dhambi, wamemezwa na masikini, wamemezwa na madeni. Usiku huu Bwana ni usiku wao, wewe uwafungie, wewe uwaponye miujiza na maajabu, mabubu na viziwi na viwete wafunguke katika jina la Yesu, wafunguke katika jina la Yesu, wafunguke katika jina la Yesu. Kamba za uziwi, kamba za ububu mlimini zikatike katika jina la Bwana Yesu. Watu wako wafunguke Bwana, wapate amani, wapate kutoka utumwani. Ndugu zangu, una uwezo kwa kinywa chako kumwambia ni mimi Bwana nimemezwa, nimemezwa na ukaidi wangu, nimemezwa na kutokuamini kwangu, nimemezwa na upingaji wangu, nimemezwa ukataa sauti yako Mungu.
my brethren, you have the power by your own mouth to tell God, it's me, Lord, I've been swallowed. I've been swallowed by my obstinacy. I've been swallowed by not believing. I've been swallowed by my opposing. I've been swallowed for refusing your voice, God.
Ndiyo ninapelekwa mahala ambapo singependa nipelekwe.
That's why I'm being taken to a place I've never liked to be taken to.
Nimemezwa, nifanye nini Mungu?
I've been swallowed. What do I do, God?
Ninatoa shukrani kwako Mungu, ili uniondoe kutokuwa na pendo.
Oh, I'm giving thanksgiving to you, Lord. So that may remove me.
Leo nipende Mungu.
So that I start loving you, God.
Nimekuwa mtu wa kupendwa, leo nipende mwenyewe, nipende mwenyewe.
I'll be someone to be loved. Today I should love on my own. To love on my own.
Huyu alilala, wenzake wanaomba, analala tu yeye, kama wewe ambavyo unalala.
This one slept. And I sing you being asleep this evening, as you are sleeping now.
Oh, wengi wamelala.
Our men are asleep.
Toka usingizini leo, toka usingizini leo, na Kristo atakuangazia sasa hivi.
Get out from the sleep tonight. Get out from that sleep this night. And the Lord will shine your way right now.
Toka kwa usingizi wako kutokuamini.
Get out from your sleep and don't believing.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Tumwombe Bwana Yesu, tumwombe Bwana Yesu akutoa usingizini, akutoa usingizini, usingizi wa dhambi, usingizi wa laana, usingizi wa chuki, usingizi wa ugumu.
Let's praise the Lord Jesus. Let's praise the Lord Jesus. To take you out from the sleep. To take you out from your sleep. A sleep of sin. Sleep of curse. Sleep of hatred. Sleep of meanness.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Mungu hababaishi mtu. Mungu hababaishi mtu.
God doesn't make anybody scared.
Roho ya uoga ni ya shetani.
The spirit of cowardice is of the devil.
Mungu ampe mtu roho ya uoga.
God doesn't give anybody the spirit of fear.
Mungu kupa roho ya upendo na ya nguvu
God gives you the spirit of love and of strength
na moyo wa kiasi.
and the heart of tolerance.
Mungu akutupa roho ya uoga.
God didn't give you a spirit of fear.
Anayekupa uoga, utakula nini?
One who gives you the fear, what will you eat?
Utavaa nini?
How will you dress?
Uko kwa wenzako,
You are with your companions.
watu hawakupendi, ndugu hakupendi.
People don't love you. Brethren don't love you.
Si Mungu anasema hivyo.
It's not God saying that.
Anasema kila nisikilizaye atatulia wala hataogopa mabaya.
He's saying everyone who listens to me will become and won't fear any evil.
Mtu anayesikiliza Mungu unamwona ametulia, hata kama shida iko yeye anatulia,
One who listens to God. You see him very, very calm. Even if there's any trouble, he's calm.
hata kama na madeni anatulia.
Even if he has debt, he's comfortable.
Katika kutulia, si ndio Mungu atasema na wewe, enda hapa, pita hapa, omba hili, shukuru hili, maana umetulia.
In being that calm, that's when God will speak to you and say, go this way, and peace, pass through here, I pray like for this, and be thankful for this, because you are calm.
Ndio msiwe hapa na watu wasiwasi.
That's why don't be here while worried.
Mungu akujalie tu, kama umenisikiliza
God to enable you. If you have listened to me, you've got something.
umepata kitu. Hawa wasiwasi ni wa nini?
Now what's the worry for?
Sasa tazamia, tarajia ombi itakaloombwa, ushike mkono pamoja, uamini Mungu anaenda kukutimizia haja ya moyo.
Now expect the prayer will make. Hold your hands together and believe that God is going to fulfill the desire of your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Yoyote hili akiwa alimtimizia Yona katikati ya kilindi,
Whatever it is, if you fulfill for Jonah inside the deep sea,
na wewe uko katikati ya hali fulani unayejua wewe,
and you are inside right in the middle of a certain condition, you know
hiyo hali haitatoka yenyewe pale, inatolewa na sauti ya shukurani
that condition will not leave you on its own. It is taken out by the voice of thanksgiving.
peke yake.
Just that.
Hata kama umetokwa na kitu gani,
Whatever is coming out of you.
Unatunga mimba zinamwagika, unatunga mimba zinamwagika, unatunga mimba umeombewa na kuombewa, na hali ndiyo hiyo mpaka leo.
Maybe when you conceive, you miscarry. You conceive, you miscarry. You're being prayed for all over again. The conditions remain the same even today.
Kumbuka usiku huu, ndugu na dada uliyemezwa,
Remember this night, your brother and sister who was swallowed.
na inatolewa huko kumezwa kunatolewa na shukrani.
And being swallowed is taken away by thanksgiving.
Mungu akutoe nje kama wenzako walivyo nje, wana amani.
God to take you out as others are out and they have peace there.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mna furaha?
Now, do you have any joy?
Msihuzunike, maana furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Don't be sorrowful, because the joy of the Lord is our strength.
Tuweke mikono pamoja na tuinamishe vichwa vyetu, na nitawaombea wote.
Now, let's put our hands together and let's bow our heads.
Mungu wa mwanzilishi
I'll pray for all, for God the founder
ana jambo jipya atawafanyia nyinyi nyote kwa imani yenu.
has a new thing he'll do to all of you by your own faith.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru nikiwa chini ya nyayo zako usiku huu Bwana. Wewe ni Bwana wa wote wenye mwili ambao wako hapa chini ya nyayo zako usiku wa leo. Shida zao na matatizo yao si kitu kwako Bwana, kwa sababu wewe hakuna neno gumu usiloliweza. Angalia mizigo iliyo juu ya mili hii, kichwa mpaka miguu yao ambao haina uzima, matumbo ambao hayana uzima, yameonewa na mapepo wabaya, wapepo wanyongaji, waharibifu, wauaji. Niko kinyume chenu katika jina la Bwana Yesu. Mutii na mutoke nyote katika jina la Bwana Yesu. Pepo ambao mumemeza wa ndugu hawa, ndani yao wana shida na mashaka, ni wewe demoni shetani uliyeyatia ndani yao magonjwa na masikitiko na huzuni. Tii jina la Bwana na mutoke, mutoke, mutoke na magonjwa yenu usiku huu katika jina la Bwana Yesu. Ninaamuru kila uziwi na upofu na ububu ambao ni wako wewe shetani, utii na utoke ndani ya yule mwana, ndani ya yule ndugu, ndani ya yule dada. Tokeni kwa jina la Bwana Yesu, mutii na mutoke hivi sasa, hivi sasa, muhame na kazi zenu na magonjwa yenu na matatizo yenu, muhame, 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 mutoke Kwa jina la Bwana Yesu, mutoke kwa jina la Bwana Yesu, mutoke kwa jina la Bwana Yesu. Nakushukuru Bwana, nikiamini amri yako inatenda kazi, amri yako, maana ulidhihirishwa uharibu kazi za shetani. Hivyo usiku wa leo Bwana Yesu, angamiza, haribu kichwa, maguu, moyo kwenda mbio, matisho yote na yafunjike katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Mateso na hofu na uoga vitoke ndani ya wadada na ndugu. Mungu nakushukuru, nikiamini ulisema kuponyaji na kupona utatuma na afya utaituma. Umetenda Bwana, umetimiza Bwana, asante kutenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni mtu ishara,
He's just a sign.
anatembea na mtu amini, anatembea na mtu amini.
He moves with one who believes. He moves along with one who believes.
Ukienda kulala anatembea na wewe, ukienda kula na unakula na yeye.
If you go to sleep, he walks along with you. If you go to eat, you eat with him.
Vile ulivyokuwa huli unakula, vile ulivyokuwa hunywi unakunywa.
The way you couldn't eat, you start eating. Whatever you are not drinking, you start drinking.
Ulikuwa na haja ndogo za shida, zingine ni mara kwa mara.
If you got problem in urinating, you go one after the other.
Kwa jina la Yesu sema po.
In the name of Jesus, be healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho asubuhi enda pale kuna kibanda,
Tomorrow morning, go there. There's a small kiosk there.
ueleze vile Mungu amekufungua kwa ushuhuda na mahubiri ya Yona.
Inform them and give them testimony how God has released you, like Jonah.
Wewe uko nchi kavu, yule alikuwa ndani ya kilindi
You're in dry land, but that one was in deep sea.
na akazungumza ukweli ulio ndani yake.
And he's talking the truth inside him.
Wewe ni zaidi uliye Mariakani hapa headquarter.
It's more with you. Who is at Mariakani here at the headquarters?
Kilindi hiki zungumza iliyo wazi,
This deep sea, go and talk frankly.
jambo jipya litatokea.
A new thing will happen to you. Amen.
Ukiweza leo sema hii ni shukurani yangu.
If you can make it today, say, this is my thanksgiving.
Si sauti tu ya maneno, ni sauti ya kitendo chenyewe.
Not voice of words. It's voice of a real action.
Si kusema tu mchungaji, Mungu akupe maisha marefu.
Not saying just that, Pastor, may God give you a long life.
Tunatoa kitu chenyewe cha maisha marefu.
We give a thing itself for long life.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Moyo wangu we mwimbie Bwana.
Moyo wangu we mwimbie Bwana. Moyo wangu we mwimbie Bwana. Moyo wangu we mwimbie Bwana. Moyo. Cheza cheza. Ruka ruka. Imba imba. Imba imba. Imba imba. Imba imba. Imba. Le lu ayo.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Asikotako.